Tuangazie taarifa hii ambayo watu wanne wamepatikana wameuawa karibu na kituo cha wanajeshi baada ya madai kuibuka kuwa palikuwa na mvurugano katikati yao na wanajeshi karibu na shamba la mahindi. Miili ya wanne hao ilipatikana katika sehemu tofauti karibu na kituo hicho kilichopo katika eneo la Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu, huku wengine wanne wakiwa na majeraha ya risasi. Kumekuwa na taharuki katika eneo hilo mapema leo, huku mamia ya wakazi wakiwazuia polisi kuchukua miili kabla ya haki kupatikana.
Kuta ni watu watatu wamekufa. Kidogo tukateremka pale chini tukaenda kupata watu imeongezeka, imekuwa wanne, na vijana yenye ilikuwa wamepata injury ni karibu wa vijana tano wengine ambaye mimi nafikiria saa hii wamepelekwa referral. Hii maafa imetushangaza kwa maana tumekaa kwa hii shamba, lakini miaka yote tumekaa kwa usalama, lakini hii mwaka tu ndio ametuletea maafa.
Tumekaa nao vizuri, but last year maafa ilitokea hapa ambapo waliua watu. So this year wameanza sasa hivyo kwa sababu ukipata kama wanavuna mahindi, jua vijana wenye wanaandikwa kama farm guard ni vijana wenye wanaandikwa wachunge mahindi. Na sasa ni vile tulikuwa tunasema kulingana na hao farm guard wanapigia hao watu wa KDF wakuje. Hao wakikuja sasa ndio wanapiga raia. Unapata sasa hata sisi kama sisi tumemaliza ng'ombe yetu hapa. Ng'ombe wanachukua ng'ombe, wakipata mtu anachunga ng'ombe, wanapiga yeye, wanapeleka ng'ombe.
This is an organized, a choreographed move by some few calibers in the military, in the leadership, that they still want to succeed the agenda ya wale watu wengine. And even no wonder why Uhuru is coming back now. Uhuru amekuja, ametoka juzi, ameenda kule Ukambani. He is a retired president. We have never seen a retired president who comes back actively in politics. Who knows? Maybe his sympathizers are the one executing this one. How can you separate that? How can you separate that? That could be a systematic, organized way of frustrating this government and to discredit this government from its own people. And we want to say we are against this one and we will not accept this one.
Mwanaume mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na nyumba 9 kuteketezwa mapema jana usiku huko Marafa na Maporomoko.